Nimemkomesha mdingi.
Afadhali nimekuona Kriki. Huko nyumbani ni eka eka. Yaani mtoto wako namna alivyokuwa ni kama kinyonga mstaafu.
Hebu zungumza vitu vinavyoeleweka. Ni mtoto gani unayemwongelea? Huyo kinyonga mstaafu ni mtu wa namna gani?
Sasa hivi tunaongelea mtoto gani? Wewe una watoto wangapi Kriki? Eh? Zaidi ya yule nyamera ambaye anakaa pale nyumbani. Mtoto sio mtoto, mtu mzima yule amekuwa mtu mzima. Amekuja amekunywa pombe, yani anaanza kunitukana mimi baba yake matusi.
Unaongea vitu gani we Madani? Au wewe ndo umekunywa pombe? Kwa sababu wewe ndo mnywaji wa pombe katika ile nyumba. Eh? Unataka kusema nini?
Unaona sasa mambo yako. Sasa hapa mimi nitakuwa namsingizia. Eh? Namsingizia mimi. Badala ukae na kunisikiliza, na wewe tayari umeshaanza kuenda mbali kabisa na kusema kwamba mimi ndo mlevi wa pombe. Yaani nyumba nzima, familia mnaona kama mimi ni mlevi wa pombe. Ingekuwa sio matatizo ya wewe, mimi ningejikuta kwenye pombe.
Hebu punguza kirambasi bwana. Matatizo gani ambayo mimi nakupatia? Mpaka ukaenda kunywa pombe, mwanaume mzima unakunywa pombe mpaka unalala barabarani. Hivi nikuulize wewe, hata unajua familia yako inakula nini? Unajua sisi tunaishije? Madani, mimi kuolewa na wewe ni kama nimeolewa na mkosi. Najuta kuweza kuingia katika hii familia. Na kinachonishika hapo ni kwa sababu sina mahali pengine pa kwenda. Haya sasa niambie, ni mtoto gani huyu ambaye anakunywa pombe? Usitake kuniambia Kibwaya.
Kriki, wewe umekuwa ukinichukulia kama mdoli nyakati zote. Nimekaa pale nyumbani ni kama mume wako au unanichukulia ni kama mdoli. Tena na hivi sina hata senti 5, ndo kabisa madharau yanazidi. Unataka nifanye nini? Bora ninywe pombe mke wangu ambaye ananifariji na kunipa upendo wa kweli. Wewe unanipa nini? Unanisaidia nini? Zaidi ya maneno. Mwanamke kama nimeoa undertaker bwana, siwezi kukaa kwa amani, ni nyumbani kwangu, lakini hata mapumziko siwezi kupata. Kila nikija ni mwanamke ni maneno tu, ni mwanamke ni maneno. Mimi nina mwanamke mwingine anaitwa Pombe, na huyo Kibwaya ndiye mlevi wa gongo unazoziuza.
Unasema Kibwaya mlevi wa gongo? Toka lini Kibwaya akawa mlevi wa gongo? Kibwaya huyu mwanangu ambaye hatumii chochote? Hivi wewe utaacha lini kumchukia mwanao Kidawa?
Mimi nikamchukia Kidawa. Kidawa huyu, Kidawa binti yangu nikamchukia. Mbona muona Kidawa na akili za sawa sawa? Sikiliza nikwambie Kriki, huyo mtoto mpaka siku anapopelekwa magereza ndipo utakapojua huyo Kidawa uliyekuwa naye sio Kidawa kweli kweli. Tena yule ni kidawa cha mitishamba, na hiyo mitishamba itakuwa yani hiyo mizizi ni ya kale za makale na kale za babu zetu.
Mama, nilizani umelala, nikataka niweze kurejea jioni, lakini kwa sababu nimekuona hapa, mimi nakwenda.
Nikajua kwamba umeondoka tokea jana, kumbe bado upo. Kumbe bado unapumua katika nyumba yangu. Hivi Ramlitha, unaniaga mara ngapi ngapi? Unafikiri kwamba mimi nitakwambia uweze kubaki? Ramlitha, nenda katafute maisha yako. Shukuru Mungu hapo tulipokufikisha. Nadhani wewe kuondoka huku nyumbani, angalau tutaweza kupata hewa safi mimi pamoja na wanangu. Mliziba hata baraka ambazo zije kwa upande wetu.
Ni kweli tumekaa muda mrefu sana, hatukustahili kuweza kukaa hivyo. Tumekula chakula kingi katika matumbo yetu kilichotoka katika nyumba yako, na ndiyo maana sitoacha kusema nashukuru. Mimi siyo mtu mbaya kama mama unavyonifikiria. Sikuwa naishi na nyinyi kwa lengo baya. Niliamini nimepata familia yenye upendo. Niliamini siwezi kukaa mwenyewe kwa sababu katika hii dunia najiona ni mpweke. Lakini wakati umefika, inabidi niishi uhalisia.
Sio uhalisia tu, tena ukapate kwenda kuoga maji ya baharini, kusafisha mikosi uliokuwa nayo, kwa sababu wewe ni mkosi. Unapokaa na kukanyaga mahali popote hapawezi kufanikiwa. Unajua ni kwa sababu gani? Huna baraka za wazazi wako. Na unafikiri ni nani ambaye anaweza kufanikiwa akiwa na wewe? Hata mwanaume atakaye kuja kukuoa hawezi kupata chochote. Itakuwa ni mikosi tu ikiwa inamwandama, kwa sababu wewe ni mkosi.
Nisamee mama pale nilipofanya kwamba nikashindwa kufanikiwa. Lakini nisamee kama kuna sehemu ambayo nimekosea. Mama, sikujua kama unanichukia kiasi hiki. Lakini mimi naamini sio mikosi. Ni Mwenyezi Mungu aliamua iweze kuwa hivi.
Mwenyezi Mungu yupi unayemjua wewe? Hebu nenda bwana, ukwende wewe.
Ingekuwa ni Mwenyezi Mungu angesha kupatia baraka siku zote, ukawa na maisha mazuri, ama ukaijua familia yako. Nenda mwana kwenda, na tena nisikilize kwa makini. Usiwahi kukanyaga hapa. Hii sio familia yako. Nenda katafute familia yako ya kweli na ukapate kupata majibu kwa nini umekuwa mkosi mpaka wakakutupa. Nadhani umenielewa. Sitaki watu wachafu katika nyumba yangu. Ah, shoga yangu nisikilize. Tena nimefurahi umekuja shoga yangu, nina mpango tena mpango kabambe. Tukiweza kulitekeleza hili na kuahidi, ile buku mbili niliyobaki nayo ya kwako nitafanya juu chini mpaka niweze kukulipa. Madona rafiki yangu, nyumbani kwetu kuna angamia. Na siwezi kukaa hapa nikimwangalia babangu analala huko barabarani, anakunywa pombe analewa, babangu tila lila. Kila ninapopita wananyoshea kidole. Bora hata wakuite mamake muuza gongo kuliko babake mnywa gongo. Nilijua tu Kidawa huwezi kuniita hapa eti ukawa hauna sababu za kuweza kunituma. Unanituma na pesa yenyewe unipi. Hivi Kidawa wewe, kwani unakuwa mbaili namna hiyo? Kwanza si nilimuona dada yako yule mzungu alikuja juzi juzi, ina maana kukuachia chochote ukapata kunilipa? Wewe una kazi tu ya kuweza kunituma mimi. Ninahangaika huku na kule na pesa yangu bado haunilipi. Shilingi 1000 tu inakusumbua. Sasa unataka kuongeza 1000 nyingine iwe 2000. Haya, niambie kazi yenyewe ni ipi na pesa yangu unanilipaje? Malimbuko, tuliza akili. Dadangu yupi aliyekuja? Yule mwenye upe wa karatasi ndugu yangu. Hata sijui wazazi wetu walimtoa wapi. Labda mtoto wa nyongeza. Hayo hatuyaongelei hapa, ni ya wakati mwingine. Mimi ninachotaka unisaidie kitu kimoja. Unajua nimekaa nikawaza mbinu gani ambayo nitamtishia nayo babangu. Nikaamka leo kama vile nimeutwika, yani na mimi nimekunywa gongo kweli kweli nimtishie. Mwenyewe kaondoka, lakini najua hajatishika, ameenda kunywa gongo. Sasa mimi nataka nimkomeshe. Wewe si una urafiki na yule mtu anakaa mochwari kule? Yaani unataka mtu wa mochwari? Unataka kumuua baba yako wewe? Utafungwa. Nimuue babangu wa nini? Ni mlevi tilalila lakini bado nampenda. Nianze kumuua, yani mimi nianze kwenda gerezani? Ndugu yangu, ninavyokimbizana na mapipa ya gongo huko, madumu ya gongo nimebeba, polisi wasinikamate kunipeleka gerezani nije niue. Ninachotaka tuweze kufanya mchezo. Tuongee na yule mtu wa mochwari. Babangu akilewa tilalila wakati amelala barabarani. Tukamtafute, tutafute na kijana, mimi nitatafuta pesa za kumlipa. Sweke babangu mochwari kule. We, Kibwaya. Kibwaya, utapata laana wewe. Unataka ukampeleke baba yako mochwari akiwa mzima? Kule si wanasemaga kuna mabarafu. Eh? Hata vimba mapaja na kutetemeka mwili. Utamuua wewe huyo mzee kwa baridi. Ni bora kongo anazo kunywa na kulala barabarani kuliko kulala kule mochwari. Nakwambia mochwari ndo kwenyewe. Wamweke kwenye jeneza lile, wampige baridi. Akitoka hapo nakwambia kila kiungo kimeganda, makalio yameshikana limekuwa moja. Kichwa kimeshika kimeng'ang'ania limekuwa moja. Macho yenyewe yakishikana yanakuwa mamoja. Mbona akili itamkaa sawa?
Hivi wewe huku nyumbani unashindaga kweli? Wewe ni mwanamke wa namna gani?
Hebu siniletee kaeka zako. Sije ukaniletee kabisa huo mdomo wako. Nishinda huku nyumbani unaniona mimi ni mfugo. Ni mfugo, mimi nafanana na mfugo. Ulitaka nishinde nifanye nini? Au unataka unigeuze msukule wako?
Unajua mimi nimekuja hapa nyumbani muda gani? Mume wako anaingia ndani kabla wewe mwenyewe hujaingia. Na nilikuja hapa kuweza kupata chakula cha mchana, lakini sikukukuta, na nimekaa hapa muda mrefu sana, haupo. Unafanya kilimo, kilimo kwa sasa hakifanyiki. Jua linawaka kali, utalima wapi na nini ambacho kitaota? Hivi nikuulize wewe, kwa nini unataka kuniletea shida kama lilivyokuwa jina lako? Ina maana mimi nilifanya makosa kuweza kuoa mwanamke amekaa kama banzi.
Mwangalie mtu anayeongea. Mimi nimeolewa na mwanaume anapua kama kisigino, alafu unataka kusema kitu gani? Unakaa unakula huko dukani mwenyewe, leo hujauza eh? Umekuja kuangalia kitu cha kula kwa sababu minyoo imetalachuka huko tumboni. Nimekukamata sawasawa njaa. Sasa kwa taarifa yako, hakuna mtu aliyepika hapa. Hakuna mtu aliyepika kwa sababu hakuna chakula ulileta, au kuna chakula ulikituma? Nenda kakae pale dukani, utatafuna sabuni, ukimaliza utatafuna yale mabobo ya zile sijui ni dawa za mbu, utakula.
Ama kweli hapa nimepata hasara, nilipata hasara.
Wazazi wangu walivyokuwa wananiambia nimepata hasara, nimebeba gunia la misumari. Tena sio gunia la misumari tu, gunia la nya.
Na hao wazazi wako wako wapi sasa hivi? Nenda kawafukue waje wakupikie. Unasema kwamba Madonna amekataa. Yeye anakataa kama nani? Yaani mfanyakazi tu hapa. Hana chochote ambacho anaweza kutushauri sisi Madonna. Kazi yetu sisi ni kumpangia kazi na yeye afanye kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Sasa kwa nini akujibu hivyo? Anataka kujidai ameota mbawa sasa. Hichi ndicho ambacho nasema kila siku. Mtu amepatiwa nafasi ya kuweza kufanya kazi hapa. Badala ya kuheshimu ile nafasi aliyopatiwa, anaanza kuleta dharau na kujidai kama amekabidhiwa kitengo yeye.
Ninachokiona hapa madam ni kwamba Madonna yeye interest yake ni kwa Ramlitha na anafikiri kwamba mimi niko interested na Ramlitha. Kumbe mimi na Ramlitha hakuna chochote kinachoendelea. Anashindwa kuelewa hapa tumekuja kufanya kazi, na ameonyesha tu wazi wazi kabisa, amesema iwapo mimi nitakuwa nafanya hiyo kazi ulionipangia, basi itanibidi mimi niweze kuongea na bosi wangu ambaye amenituma kwake, aweze kumpandishia yeye mshahara, aweze kufanya kazi alafu mimi nikawa mkaguzi.
Huyu Madonna nadhani hanijui. Hajui bosi wake hapa ni nani. Yaani anafikiri anaweza kuongea na mimi kienyeji. Kama ilikuwa ni swala la mshahara, inabidi alete madai rasmi na sio kuanza kuongea vitu ambavyo havipo katika hii kampuni. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kudisobey order ninayotoa mimi. Mimi ndo naweza kukataa ama kukubali kitu. Sasa relax Oscar. Nitamwita huyu Madonna kwenye kamati ya nidhamu na ndipo atakaponieleza vizuri.
Nimekuelewa madamu, lakini sasa changamoto yangu ni kwamba iwapo kwenye akaunti kule nimeshatoka na huku kwenye project nako ndo kama hivi matatizo yanavyoendelea. Sasa mimi nitasimama katika kitengo kipi? Kwa sababu hapa nilipo sina shughuli yoyote. Nilitegemea kuweza kuanza kazi leo kwenye upande wa project, lakini ndo kama hivyo. Mwenzangu ni kama hataki kabisa kuweza kufanya kazi na mimi, kwa sababu yeye anampenda Ramlitha, anafikiri kwamba mimi nitakwenda kumharibia pale mipango, na mimi siko kwa sababu ya yule msichana. Huyo msichana sio kitu chochote kwangu mimi.
Utaenda huko huko kwenye project. Nataka uweze kukaa katika kile kitengo. Kwanza, kwa nini wanakipigania sana? Kwa nini wanataka kukaa wao katika hiko kitengo kwa muda mrefu, kana kwamba wao ndo wanajua sana mambo ya project? No Oscar, nimekuweka pale kama macho yangu, na utakaa pale na utafanya kile ambacho mimi nataka, na hakuna mtu atakaye kubugudhi. Nipe nusu saa, nitazungumza na huyo Madonna, kisha nitakwambia uelekeo ni upi.
Sawa madam, mimi nimekuelewa. Nitakuwa katika kile chumba cha kusubiri wageni.
Huyu mwanadada inabidi aweze kupandishwa kizimbani Jumatatu. Nimekuita hapa kwa sababu nataka kama umeandaa huyo mwanasheria wako kwa kukutetea, hawezi kuja kizimbani Jumatatu. Ni muhimu sana sisi kuweza kufanya hivi. Hatuwezi kukaa na mtuhumiwa tu hivi. Ni lazima aweze kupandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka yake, na ikibainika kwamba kuna mashtaka yote dhidi yake, basi sisi tutamwachilia kwa sababu tunakaa naye hapa kwa kazi gani? Kulisha mtu hapa gerezani ni gharama. Nakuelewa Bwana Afande, na nashukuru sana kwa kuweza kuniheshimu na kuweza kunitafuta kunieleza hili. Tayari nimeshampanga mwanasheria wa kampuni, yeye ndiye atakayesimamia hii kesi. Kiukweli Bwana Afande, huyu mwanamke nataka aweze kukomeshwa kwa sababu amekosea familia yangu adabu na mke wangu, lakini pia na watoto wangu. Kuona mama yao anapigwa na dada yangu sio kitu kizuri hata kidogo. Hilo ni kosa kubwa. Lakini pia kabla sijasahau, kuna kitu kimoja inabidi kiweze kukamilika. Itakubidi uweze kumwambia mke wako iwapo ana vithibitisho kwamba huyu mwanamke ndiye aliyempiga, aweze kuja navyo, vitaweza kusaidia. Lakini pia si kushauri sana wa jinsi ambavyo ninavyojua kesi kama hizi waga hazifiki mahali popote, kwa sababu mke wako hayuko mahututi, uko naye nyumbani na anaendelea vizuri. Kwa hiyo sijui. Lakini afande, mbona kama unataka kunivunja moyo? Kwa sababu kila kitambaa ambacho mke wangu amevalishwa kutoka hospitali shingoni ni kithibitisho tosha, na iwapo mtataka taarifa za hospitali kuonyesha kwamba ni kweli mke wangu alipigwa, mimi niko tayari kuweza kuzileta.
Lakini ni lazima haki iweze kupatikana. Hawezi kumpiga mtu namna hiyo, hawezi kumuumiza mtu namna hiyo. Hatuwezi kuruhusu jambo kama hilo likaweza kutokea. Huu ni utovu wa nidhamu. Tunalea kizazi gani? Lakini hiyo sio kesi ya polisi bwana. Hiyo ni kesi ambayo iko chini ya dawati la familia.
Mama, dada Ramlitha ameondoka tu hivyo. Alikuwa ni ndugu yako au ulitaka kumfuata nyuma uondoke naye? Nikufukuze sasa hivi uweze kuondoka naye? Hapana mama, lakini watu wa huku nyumbani mimi nimewazoea na kiukweli wamekuwa wakinifundisha mambo mengi sana. Nimezoea kuweza kuwaona hapa. Sio ndugu yangu, tafadhali usinifukuze. Pua limekaa kama jongoo ambaye amemwagiwa chumvi. Unawenda wazimu wewe. Wewe unashindwa kufanya kazi zako, unaanza kuniambia habari za Ramlitha. Mambo ya huku ndani wewe yanakuhusu nini? Kunguni wewe. Tena kunguni asiyekuwa na damu. Unataka kuongelea habari za Ramlitha zinakusaidia nini wewe? Umesahau umekuja huku nyumbani kwa kitu gani? Wewe ni mfanyakazi. Umekuja hapa kwa ajili ya kutusaidia kijakazi. Na huna shughuli yoyote na hii nyumba, wala huna mahusiano na mtu yoyote humu ndani. Nisamee mama, ni kweli sina uhusiano wowote na mtu yoyote katika hii nyumba. Nimekuja kufanya kazi na kisha kuondoka na kurudi kwetu muda utakapowadia. Nilikuwa nimejisahau kidogo mama. Nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Naomba kujua jioni ya leo napika kitu gani na napika kwa ajili ya watu wangapi? Nitakukumbusha tena. Umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Huna uhusiano na mtu yoyote. Mimi ndo nitakayetoa kauli wewe unatakiwa kufanya nini, kwa sababu wewe ni kama mtumwa wangu. Hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndiye ambaye nina maamuzi ya nini kifanyike, nani atoke, nani aingie. Mimi ndiye ninayeamua. Wewe huna chansi yoyote ya kuweza kushauri kitu chochote hapa nyumbani. Sasa jioni ya leo tutakula samaki, mboga za majani pamoja na ubwabwa, lakini ni kwa ajili ya kwangu mimi na familia yangu tu. Wewe utakula kabichi, tena usiweke mafuta yangu, chumvi naweza kukusaidia, na ugali, sio ubwabwa wangu, ugali ule wa dona. Kibwaya, nimekutana na baba yako akiwa analalamika kwamba umetoka kunywa pombe. Usije ukakuta ni zile pombe za wateja nilizokupatia umekunywa. Nimetoka kunywa pombe? Mama, unaniangalia vizuri, mimi nimekunywa pombe? Mimi na yeye nani mnywa pombe? Jamani. Au mzee tayari alikuwa amesha kunywa pombe mamangu. Sasa ningeweza kusimama hapa? Mimi nikanywa gongo mamangu. Gongo hiyo mtara mtara. Ah, mamangu sio kweli. Hata kama ni ulevi. Ulevi gani mimi nije ninywe gongo jamani? Baba atakuwa amenikosea tena, yani anataka kuninyong'onyesha. Uongo gani huo? Kwa hiyo baba yako sio mlevi tu, na ameanza kuzungumza uongo sasa hivi. Mimi nikajiuliza huyu Kibwaya toka lini Kibwaya akanywa pombe? Hata siku moja nimekuwa nikikuachia pombe sijawahi kukuta hata siku moja umelewa. Hata kuonja kwenyewe uonji. Sasa nikashangaa baba yako haya maneno ameyatoa wapi? Kwani umemfanya nini baba yako? Au mlikuwa mnaongea vitu gani mpaka akaanza kukuona kwamba wewe umekunywa pombe? Kwa sababu ninavyokujua Kibwaya wewe huwezi kumwacha baba yako salama. Yaani utakaa hapo utaanza kusumbua tu watu. Hata sijaongea naye kwanza, sijamuona mamangu. Sijamuona huyo baba hata. Na kama nimemuona basi asubuhi nikimsalimia. Mimi nikatoka nikapeleka biashara kule ulikoniambia. Nimepeleka vizuri, nimepewa pesa, nimekuwekea pale mezani. Mimi ukiniambia habari za baba eti nimekunywa pombe. Mimi nikanywa pombe mimi mataputapu gongo mimi ninywe gongo mimi jamani. Eh? Niwe mnywa gongo sasa, familia wanywa gongo sasa. Hata siwezi mama yako. Hata kama ndo nini, yani nimechoka kiasi gani. Gongo jamani, pombe ya kuua mapafu. Yaani huyu baba yako mimi mwenyewe ameshanichosha. Wakati mwingine nakaa chini najiuliza huyu ni mwanaume wa namna gani? Yaani niko kama naishi na sanamu. Hakuna chochote ambacho anaweza kunisaidia zaidi ya kunywa pombe. Ulevi tu ndo ambao ameuweka mbele. Hakuna kitu kingine chochote anaweza kukifikiria. Jinga kabisa huyu.
He, madamu mkuu, hapa ofisini kuna watu wanajiona kama vile wao wana nafasi kubwa kuliko wengine. Madamu mkuu, Yaani Madonna namna ambavyo alivyokuwa anajibu majibu ya ajabu. Amenidharau leo kiasi kwamba hata siwezi kuzungumza. Ananiambia mimi nina safura mara na minyoo. Hiyo tu ni kumweleza aweze kufanya kazi vizuri na Oscar. Jamani, Madonna na madharau. Madam, he? Alafu nimesikia eti kwamba wana mapenzi ya kinyungunyungu na nani na Ramlipa.
Mguu huu unaouona hapa ndio nilikuwa naenda huko kwa Madonna nikapata kuzungumza naye. Anapanga hivyo vitu kama nani hapa katika hii kampuni? Anajua hii kampuni ilipoanzia ni wapi? Anafikiri kwamba yeye anaweza kupanga ni nani anaweza kufanya naye kazi? Afungue kampuni yake, achague watu ambao wanaweza kufanya nao kazi. Lakini as long as ameajiriwa katika kampuni yetu, atashirikiana na kufanya kazi na yeyote ambaye tunayemtaka, kwa sababu we want the best for our company. Na yeye hajui the best of our company ni nini. Sisi ndio ambao tunafahamu.
Ndo hata mimi nashangaa. Jamani, mtu alikuja kama kipakazio. Yaani alikuja amepauka ule kaka. Tumemtengeneza hapo ofisini, umemtengeneza madam. Sasa hivi anaanza tena mdomo juu juu. Yaani anaongea kama mbayuwayo, kama bosi vile. Mtu mwenyewe alikuja ni kama amechafuka vumbi. Hata uomwe kupaka mafuta tulikuwa kidogo tupate unga. Akushukuru na amshukuru baba yako kwa kuanzisha hii kampuni. Watu wana madharau, mimi na minyoo na safura imeniuma.
Hawezi kunipanda kichwani katika hii kampuni. Hajui chochote kuhusiana na kampuni. Wewe kaa kwa kutulia, mimi nitamaliza mchezo. Lakini pia shangazi amekamatwa. Alikuwa anajidai mjanja sana. Yuko mahakamani huko, korokoroni kule, kalala kwenye mikojo, ananyia kwenye debe. Hana chochote. Tena ukitaka unaweza kwenda kumkejeli, maanake hana chochote cha kukufanya. Na babangu amesema kwamba atamfunga muda mrefu zaidi.
Yaani nimepokea taarifa nzuri. Sheryl amefungwa. Nitakwenda kumsalimia nimuone. Atakuwa memba achuka.